Mtazamaji, hii ni ya kwako pia, kwako wewe ambaye upo katika wakati huu, yani unanyonyesha. Mlo kamili ni sehemu ya kuweza kumfanya mtoto wako aweze kuupata pale anapotimiza muda maalum wa kuweza kupata huduma ya kunyonya kwa mama yake. Tambua ya kwamba wale wote ambao pengine wanasitisha mapema kumpa huduma hii mtoto, wanamkosesha haki yake ya msingi ya kuweza kupata maziwa kutoka kwa mama. Hii ni elimu ya afya, hapa ni Afya TV. Mimi naitwa Amos Mwakitalo, lakini pia nipo na afisa lishe Luitfried Nali. Yeye anatokea taasisi ya chakula na lishe nchini Tanzania, lakini pia ni mtafiti huyu. Tumekuwa tukizungumzia hapa matatizo yanayoweza kujitokeza wakati wa kunyonyesha. Kuna sababu za kulia kwa watoto. Inaweza kuwa ni tatizo mojawapo hili linajitokeza wakati wa kunyonyesha. Hili pengine lipoje?
Hili ni tatizo lingine wakati wa unyonyeshaji ambalo linasababisha watoto waanzishiwe kupewa vyakula vingine mapema kabla ya kufikisha umri wa miezi 6. Sasa watakachosema au kwenye utafiti inaonyesha kwamba ukiuliza kwa nini umempa mtoto wako uji akiwa na wiki 2, anakwambia alikuwa analia sana. Sasa kulia sana manake nini? Mimi nilifikiri kwamba maziwa hayatoshi, sina maziwa ya kutosha, ndio maana mtoto analia sana, nikaamua kumpa uji akiwa na miezi 2. Sasa hili ni tatizo ambalo linaonekana kwenye utafiti mara nyingi. Sasa ukweli upo hivi, mtoto kulia ni namna yake ya mawasiliano, kwa sababu hawezi kusema. Sasa kuna sababu nyingi za mtoto kulia. Kwa mfano, kama amelala kwa muda mrefu hajageuka, lazima atalia ili mtu aende pale aone kwamba huyu mtoto amechoka, labda nimgeuze au nimbebe. Kama amepata haja ndogo na inamkera, hajabadilishwa nguo au pampers au vyovyote vile, lazima atalia. Hiyo ni mawasiliano yake kwamba mimi nahitaji kubadilishwa nguo. Kama yupo kwenye chumba chenye joto kali atalia. Kama anasikia baridi atalia. Kama anaumwa atalia. Kama ana njaa hajakula kwa muda mrefu atalia vile vile. Kwa hiyo kitu chochote kwenye mawasiliano ya mtoto, mbinu yake ni kulia. Sasa kinachokuja kwa wakina mama wengi ni kwamba mtoto akilia maana yake ni ana njaa na maziwa hayatoshi. Kumbe cha kuangalia pale ni kwamba ujiulize huyu mtoto analia kwa sababu gani? Kama amekwenda haja ndogo, ina maana umbadilishe nguo, atakuwa vizuri. Kama pengine ana njaa, unamweka kwenye titi, ananyonya, anakuwa vizuri. Kama amechoka, anataka kubebwa, unajua kwamba huyu nikimbeba, nikimbembeleza, ndio tiba sahihi, sio kumpelekea uji wakati ana wiki moja. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kuangalia sana. Lakini kuna kulia kwa aina nyingine, kuna kujitokeza huku tunasema ni kwamba ni kulia kutokana na maumivu ya tumbo, tunasema colic. Kwa baadhi ya watoto kwenye zile wiki za mwanzo mwanzo, wiki ya pili hadi miezi 3, hapo wanakuwa na aina fulani ya maumivu ya tumbo ambayo wengine sehemu nyingine wanasema kwamba ni mchango. Ni maumivu ya tumbo yanawapata baadhi ya watoto, na hiyo inasababisha wapate maumivu makali na waweze kulia sana. Lakini unajuaje kama ni kulia kwa aina hiyo? Maumivu yale ya tumbo yanaposababisha kulia, alama yake ni kwamba yanatokea kila siku katika muda maalum. Kwa mfano kama ni saa 2 usiku, basi kila saa 2 usiku yule mtoto anakuwa anapata hayo maumivu, tumbo linamshika na analia. Inakwenda hivyo hivyo kwamba sio muda wote, yani ikifika muda maalum kulingana na yeye inapomkamata hilo tumbo ndipo inajirudia hivyo hivyo.
Kwa hiyo haya ni maumivu gani haya?
Lakini haya ni maumivu ya tumbo ambayo tunaita ni koliki, kutokana na mabadiliko kwamba yule mtoto kule tumboni kwa mama alikuwa anakula chakula kupitia mshipa wa damu wa mama, lakini akitoka huku nje Anaanza kula chakula kwa kutumia mdomo na tumbo lake mwenyewe. Kwa hiyo tumbo lake linaweza likapata mshtuko fulani kupokea kitu kipya kwenye hiko kipindi cha mpito, akapata aina fulani ya maumivu ambayo yanasababisha alie, lakini anakuwa ni maumivu.
Kwa wakati huo anakuwa hajisikii njaa, inakuwa ni maumivu.
Sasa yale maumivu ambayo ni mchango, watu wanahusisha pengine kwamba haya ni huyu mtoto labda maziwa hayatoshi au pengine ni kitu kingine. Sasa hayo maumivu ni kwamba hayana dawa ya kutibu, dawa hayana.
Mchango
Ni mchango, hayana dawa, lakini unavyoweza kumtuliza yule mtoto ni kuweza kumbeba na kumfanyia massage, yani kumkanda mgongoni au kumlaza kwenye mapaja, kichwa kikiwa chini, alafu una massage au una mkanda kule mgongoni au unambeba na kuweza kummaseji kwenye mgongo. Kwa hiyo hiyo ndio tiba pekee ambayo unaweza ukampata angalau ajipatie nafuu. Ila wapo wengine ambao wanajaribu kutumia kitu kinaitwa gripe water, ni maji fulani ambayo yanamfanya yule mtoto asinzie zaidi, akaweza kulala wakati ule wa maumivu ya tumbo. Sasa ile sio tiba ya kutibu yale maumivu, ila ni aina fulani ya kilevi ambacho kinamfanya yule mtoto alewe kwa ule muda ambapo anakuwa na maumivu, lakini kesho ikifika lazima tumbo litarudi pale pale.
pale pale.
Kwa hiyo sisi tunashauri kwamba sio sahihi kutumia gripe water. Na uzuri wake haya matatizo ya kulia kwa namna hiyo kwa wale watoto wachache yanayowapata ni kwamba jinsi anavyoendelea kukua tumbo lake linazoea vile vyakula vigeni na ile hali ya kulia inakoma hadi akifika miezi 4 inakuwa imepotea yenyewe.
Unatakiwa kufahamu kwamba massage haitumiki kwa watu wazima pekee, lakini pia hata kwa mtoto mdogo mwenye umri kuanzia miezi 5, 6, 7, 8, 9 unaweza kumfanyia massage, na hii ni pale maumivu ya tumbo yanapomtokea. Ni njia mojawapo ambayo inaweza kumsababisha yeye wakati huo aweze kunyonya au aweze kutulia, aweze kupata huduma yake ya msingi kwa mama yake, yani ziwa. So muda wote mtoto analia, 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 lakini hujui tatizo ni nini. Yote haya ni kutoka kwake afisa lishe. Nipo na Luitfried Nali kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe nchini Tanzania. Tulikuwa tukizungumzia matatizo yanayoweza kujitokeza wakati wa kunyonyesha. Labda mwisho kabisa, pengine neno lako ni lipi kwa Tanzania?
Kimsingi ni kuzingatia haya mambo yanapojitokeza. Kwa mfano, mtoto amekataa kunyonya, tafuta chanzo cha kukataa kunyonya na rekebisha. Mtoto hawezi kukataa kunyonya kwa sababu titi la mama ni tamu, walisema wale kina Shabani Robert kule kwenye mashairi, na kwamba mtoto wa binadamu anapokataa kunyonya manake ni mgonjwa, yupo katika hatari, huyo ni wa kukimbiza hospitali, kwa maana kwamba yupo kwenye hatua ya mwisho.
Yeah.
Atakataa vyakula vyote, lakini sio titi la mama. Na vile vile maziwa hayatoshi au kulia, hizi sio sababu za msingi za kumwanzishia mtoto vyakula vingine mapema kabla ya kufikisha umri wa miezi 6.
Naam. Basi nikushukuru sana leo kwa kuweza kufika katika studio zetu hapa Elimu ya Afya kwa Umma. Mtazamaji, mimi naitwa Amos Mwakitalo, lakini pia endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook page yetu, lakini pia Instagram, lakini pia YouTube channel yetu. Endelea kusubscribe pale. Na asante kwa wote walioshiriki pia kuandaa matangazo haya. Kwa muda na wakati mwingine tena tukutane hapa Afya TV.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania.